Roho wa Bwana ako miongoni mwetu. Sijui kama tutaweza kuendelea na ile mafundisho nimeandika hapa. Na Roho wa Bwana kuna kitu anasema. Kuanzia asubuhi najaribu kufikiria kuhusu kile ambacho nitafundisha hapa, lakini anahimiza kwamba tunahitajika kuingia katika kipindi cha kujitakaza. Haleluya! Kipindi cha kujitakaza, kwa sababu Mungu hawezi fanya kitu katika maisha yako kama wewe mwenyewe hujatakazika. Biblia inasema katika kitabu cha katika waraka wa Petro kwamba lazima uwe mtakatifu kama alivyo Baba yenu wa mbinguni, kama alivyo Mungu mtakatifu. Kwa hivyo hakuna kitu kingine ambacho Mungu anahitaji sana kwako kama utakatifu, na hiyo ni hali ya moyo wako. Amen. Tumekuwa tukiendelea na mada ambayo ni ya Roho Mtakatifu, kwa sababu hiyo ndio theme ya hii mwaka, na kile ambacho ningetaka kuelezea kwa ufupi, lakini kwa njia nyingine, ni Yesu kama Roho wa Bwana. Yesu, nikisema hivi ninyi pia yote mnaelewa kwamba Yesu amedharauliwa sana. Nimeongea na watu wengi sana, hadi walimu wangu ambao ni wakubwa, wanasema, Bwana, usiniambie kuhusu hiyo kijana ya Maria. Kuna mtu anakuja mahali papo anafanya kazi, ananihubiria kila wakati akiniambia kwamba hiyo kijana alikufa, na alikufa kama hana mtoto, hana bibi. Kwa hivyo yeye si kielelezo, kwa sababu unajua watu wa dunia vitu zao wanaangalia kwa njia tofauti. Kuna mtu ambaye anafikiria kwamba ili ukuwe umefanya kitu katika ulimwengu ama katika roho ama katika uungu lazima ukuwe umezaa, ukuwe umepata watoto. Lakini wanasahau kwamba kuna kusudi ambayo inaleta mtu katika dunia. Na Yesu mwana wa Mungu amewekwa katika kiwango kingine ambacho watu tena hawamuoni. Yeye ndiye alikuja kubeba dhambi za ulimwengu, dhambi zako na za jirani yako, lakini sisi wenyewe hatumtambui. Niseme hivi, hata katika kanisa unaweza ingia kanisani uimbe, uombe, lakini ukichunguza moyo wako vizuri, Yesu hana nafasi. Ile kitu ningetaka tufanye siku ya leo ni kujua ama kuangalia Yesu na tujue Yesu ni nani, kwa sababu ni kama hatumjui. Kuna vile ambavyo tunamwangalia na yeye si hivi alivyo. Amen. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Luka mwanzo, malaika Jibrail akakuja kwa Maria akamwambia kwamba utapata mtoto, na akamwambia huyo mtoto ataitwa Yesu. Sema Yesu. Hakumwambia huyo mtoto ataitwa Kristo. Alimwambia huyo mtoto jina yake ataitwa Yesu. That is the name that the parent was told to give Jesus. But he has another name called the Christ, which is an ancient name ambayo ni ya kikale kabisa. Wakati Yesu anasema kwamba when Abraham was, before Abraham was, I am. So kwa hivyo Yesu hajakuja kuonekana ama hajakuja kujulikana kwamba yuko wakati amezaliwa. Yesu amekuwa tangia mwanzo. In fact, yeye anasema kwamba kabla ya dunia kuubika alikuwa na Baba. Na huyo ndiye Yesu ambaye anataka tujue. Kwa sababu watu wanajua Yesu lakini hawajui Kristo. Bwana asifiwe. Kitabu cha Acts, Mitume, Matendo ya Mitume 10 Mstari wa 38. Biblia inasema how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with power, who went about doing good and healing all that were oppressed of the devil, for God was with him. Now, the Bible is talking about Jesus. Biblia inasema kuhusu Yesu. Yesu ambaye alitiwa mafuta. Nawaambia kitu moja. Christ cannot be anointed, he can only anoint. But Jesus in the flesh ambaye alizaliwa na Maria, lazima angetiwa mafuta, lazima angekuwa anointed ili aweze kufanya kazi ya Bwana. Amen. Na ukifanya study yako vizuri utajua kwamba wakati Yesu alikuja katika dunia kuna ofisi ambayo aliacha. Hakuja na Ukristo. Amen. Nasema hivyo kwa sababu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 17 anasema kwamba anaambia Bwana, nipatie ile utukufu ambao nilikuwa nao kabla ya dunia kuubiwa. Ile utukufu ambao ulikuwa umenipatia kabla nije duniani. Kwa hivyo aliacha utukufu akaja bila utukufu. Haleluya. Lakini wakati anakuja duniani na hiyo bila utukufu, lazima angepatiwa utukufu ya kufanya kazi katika hapa dunia. Na ndio maana anasema katika the same chapter 17, ile utukufu ambao Mungu amenipatia na wapatia nyinyi. Hallelujah. That is 17 verses number 22. John 17 verses number 22. So anaanzia na kuambia Bwana, nipe ule utukufu ambao nilikuwa nao. Alafu kwa hivyo kuna exchange. Alafu pale 22 ikiendelea anasema ule utukufu ambao umenipatia Bwana na wapatia hawa. Kwa sababu kuna utukufu wa mbinguni na kuna utukufu ambao unahitajika hapa ili kufanya kazi ya Bwana. Na huu utukufu ndivyo aliachilia wewe na mimi. Haleluya. Kwa hivyo ametoka katika Uyesu na anaenda kuingia katika Ukristo. Na nataka muelewe vizuri, kwa sababu ukimtazama kama mwana wa Maria utakuwa umepotea. Nataka tuone picha yake ile ambayo ni halisi. Na hiyo picha ndio hata wewe uko nayo yenye wewe hujui wewe ni nani. Yesu akauliza mitume Mathayo 16:16. Watu wanasemaga mimi ni nani? Watu wakasema ni Jeremia. Wengine wakasema ni nabii fulani. Wengine wakasema Yohana Mtakatifu amefufuka. Lakini akawageukia akawauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Petro akasema, wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Umeona introduction ya Christ katika ufafanuzi wa Petro. Amesema wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hakusema wewe ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni Yesu ambaye ni what? Ambaye ni Kristo. Kwa hivyo ili kujua Bwana, hapo chini inasema sio kwa mawazo yako ama kwa fikira zako ama kwa ujuzi wako kwamba umemjua, lakini kwa sababu Bwana Mungu amekureveal, amekupatia ufunuo ukajua hivyo ndivyo mimi niko. Kwa hivyo kujua Yesu unahitaji tu kusoma vitabu, lakini kujua Kristo lazima ikuwe ni ufunuo. Na saa hizi watu wako katika ile level ya Jesus, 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 Jesus. Na ndio maana watu wamechukua picha kama ile wanaweka kwa nyumba, Yesu, Jesus, Jesus, Jesus. But they don't know the Christ himself. People could stand before Jesus, but I'm telling you, you cannot stand before the Christ. Walitangamana na yeye wakimguza, wakimwambia, wakimtemea mate, wakifanya kila kitu. But I'm telling you the truth. If it is the Christ, hakuna mtu atasimama. In fact, Biblia inasema kwamba kila goti litapigwa wakati Yesu atatokelezea.
The appearing of Christ Jesus itafanya whether unamjua ama humjui, whether ulimworship ama ulimwabudu ama hukumwabudu, Yesu akitokea hivi kwa mawingu hivi, kila mtu whether ni kafiri ama ni wapi, chini. I'm talking about the Christ. And we have put him in a certain corner as Jesus. Na katika ile picha ambayo amechorwa, anachoragwa ni kama anataka kitu, ni kama sijui, ni kama anataka anahurumia, sijui anahurumia nani. Na hiyo picha ndio mtu ukitembea, do you know Jesus? We, hiyo picha inakuja inasema. Na hiyo picha ilichorwa na mtu anaitwa, alikuwa anaitwa nani? Mona Lisa. Was it Mona Lisa? Mona Lisa alikuwa artist. So you are using a picture of an artist kujua kwamba huyo ndiye Yesu. So unaiweka kwa ukuta, ndio ukiangalia unakumbuka, oh, bado Yesu yupo. Na kuna jamaa fulani akakuja kutoka Israeli. Jamaa akakuja mpaka Kitengela, anakuja huko anapiga watu na picha, anasema mimi, Ndiye ameact ile kipindi ya The Passion of Jesus. Sasa watu wote wako hapo, mimi tulikuwa na Yesu jana, na niko naonyesha mpaka selfie. Zilikuwa kulikuwa mwaka gani? Ilikuwa ndio 2018 ama 2019. Tulikuwa nazo kwa WhatsApp, kwa mitandao yote. Ikafika mahali kukakomplainiwa because I know, you know Kenya is a nation of God. Some things hata kama unaona kuna mahali tunaenda ni kama kunapotea, bado nchi ni ya Mungu. Huyu jamaa akadipotiwa, akaambiwa rudi kwa Israeli, aende ambia wao watu huko kwamba yeye ni Yesu. Na kumetokelezea jamaa mwingine wa Togereni anasema pia Yesu ambaye alikuwa sasa amekuja sijui kumaliza kazi gani. Na Yesu alisema kwamba amemaliza ile ende usome hiyo Yohana 17. Yesu anasema vizuri hapo kwamba ile kazi ambayo ulinipatia nimemaliza, ndio maana nataka kutoka duniani. Amen. Na lazima angetoka duniani ili aingie katika ofisi yake ya Ukristo. Hallelujah. Kuna kitu Petro alisema katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo, si Ufunuo, Matendo ya Mitume. Nataka tuende pamoja ndio usipotee. Nataka wakati unaanza kuomba siku ya leo, hautakuwa unaomba huyu jamaa ambaye ameweka kwa ukuta. Na kwanza kama uko na hiyo picha uende utupe saa hizi. Mi by race nakwambia tu Frank, kama uko nayo enda uchome. Enda usome maandiko ujue Yesu ni nani kwanza, kuliko kuweka hizo picha zimewekwa huko. Kwa sababu inakaa ni kama binadamu mwenzako, unaweza cheza cheza na yeye venye unataka. Na hiyo ndio imefanya watu waingie katika dhambi. Unajua kutokelezea kwa Yesu peke yake kutafanya Antichrist akufe. Na pumzi yake itaharibu yeye kabisa. Unajua kuna kukufa na kuna kuharibu. Shetani anakuja kuiba what? Kuiba, kuua, alafu anaharibu. Hiyo ni process. Kukufa, mtu akikufa unaweza fufua. Lakini kuna kukua alafu unaharibu. Unajua zile mifupa ambazo zilikuwa mikavu huko Kobode, hiyo ni kuharibiwa kabisa. Na unless Mungu aintervene, hapo hakuwezi kuwa na uhai. Lakini mtu akicollapse tunaweza ita bigu. Lakini unaweza sikia mtu accident imehappen, kichwa iko Karatina, mwili iko huku, mwingine kichwa kuna watu wanazikwa kama kichwa haijulikani kwenye iko. Alafu muite mchungaji aende aombe afufue huyo mtu. Atakaaje bila kichwa? Hiyo ni kuharibiwa. Alikufa alafu hivyo ndivyo Yesu atafanya. Kutu hata kuwa ameinua mkono ama hata hakuwa atakuwa na silaha nini, kutokea tu hivi Antichrist chini kufa. Alafu akipuliza tu hivi anamdestroy. That is the man I'm talking about. I'm not talking about hiyo portrait yenye unaonaga hapo ambayo ilichorwa miaka mingi ilipita, huyo mtu akasifiwa sana na alafu akakufa. If you know the Christ I'm talking about, your prayer is going to change. Now, listen. Biblia inasema katika Acts chapter 2 verse number 36.
Huyu ni Petro wakati watu walikuja na kukakuwa na mioto katika Roho Mtakatifu akakuja like a mighty rushing wind. Petro alikuwa anaelezea kitu hapo na akasema katika verse number 36, therefore let all the house of Israel. Actually we are of the household of Israel by faith. Ukifanya Bible studies, nikisema hivyo si ati nasema kwa nini, nawaweka tu hapo mfurahi. But by faith we have become the children of Abraham. Hivyo ndivyo Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia. Na inasema hivi, therefore let all the house of Israel know assuredly that God has made the same who? The same who? Jesus. He has made him what? Whom you crucified, both Lord and... So, watu wanaishi 2000 years ago, wakati Yesu alikuwa anatembea Galilaya, akitembea, akiponya watu. You know, he was like just another pastor. Alikuwa mchungaji. He was an evangelist, he was an apostle. Actually, the Bible calls him the high apostle. Is it? Sikumbuki hiyo jina vizuri, lakini inamuita apostle. He was the first apostle. Wewe bado uko huko unakaa na Yesu kama apostle. Na Yesu alishatoka sasa, si apostle. Jesus is the King of Kings. Okay, acha nielezee vizuri hapo nikisema King of Kings. Take me, Lord, out to your secret place, Lord. Take me by the hand to your holy place. Let me see your face and your glory, Lord. Let me know you more than I have known you, Lord. Take me, take me, Lord. I want you to pray a bit. Tell Jesus, to your secret place, Lord. Take me by the hand. Take me by the hand to your holy place. Let me see your face and your glory, Lord. Kai. Let me know you more than I have known you, Lord. You need to see the glory of Jesus. You need to see the face of God. You need to know his power. You need to know him. Now, King of Kings. In Proverbs chapter number 31, the Bible says that, oh, these are the words of the mother. The mother of who? King who? King Lemuel. Proverbs chapter number 31. Let us go there. Verses number 1. The words of King Lemuel. All right. The words of King Lemuel, an oracle that his mother taught him. So, ni mfalme ambaye mama yake alikuwa anamfunza kitu. Akamwambia hapa, the words of King Lemuel, an oracle that his mother taught him. What are you doing, my son? What are you doing, my son of my womb? What are you doing, son of my vows? Do not give your strength to women, your ways to those who destroy kings. It is not for kings, O Lemuel, it is not for kings to drink wine, or for rulers to take strong drink, lest they drink and forget what has been decreed and pervert the rights of all the afflicted. Give strong drink. Okay, utaenda kusoma huko kwingine. But he is saying, you see, immorality and drunkenness, they go hand in hand. Mahali ambapo kuna club, mahali hapo kuna prostitution. And I'm taking this two just as an example because sin ziko mingi sana. And kitabu cha Romans ukianzia mwanzo inasemaga there is invention of sin. Kuna sin ambayo haikuwa 20, wakati tulikuwa shule, wakati tulikuwa shule kuna dhambi zingine hazikuwa, lakini ziko sasa. Kama Samantha si alikujaga tulikuwa alikuja 2018. Si ndio? Hakuaga, ukiambia guka yangu about Samantha, Samantha ni nini? Ni kidhambi fulani kimekuja, kimeinventiwa. Na Biblia inasema kwamba we have inventors of sin. Okay?
But now, I'm taking this example just to clarify something, but isimamie dhambi zote ambazo ziko. Wewe umeokoka. You're still getting back to drunkenness. I wish we do a topic ama tufanye topic fulani kuhusu ulevi. You know how much you are destroying yourself. Na utajua how abominable wewe uko mbele za Bwana wakati unarudi sana katika ile ulevi ambayo ulikuwa. Ile mambo ulikuwa umeacha ya kale. When Jesus says that, when the Bible says that in 2 Corinthians 5:17, that when you are in Christ Jesus, you are what? A new what? A new creation. If you are a new creation, you do the things of the new creation. No, if you do the things of the old creation, you have gone back to the old creation. Don't tell us ati ulikunywa kidogo. Hapana, ni kurudi umerudi huko. Na Biblia inasema kwamba I have no pressure with them that shrink back. Wale ambao wanarudi nyuma sina haja na wao. Amen. That is the thing. I am telling you, I want to show you something. That a God we are serving is a serious God. And he is very serious with what he is doing. You think he is making a church that is without blemish. And wewe unataka kuingia katika moto na kuingia katika baridi. Yesu anasema katika Revelation, I will spit you from my mouth because umekataa kuwa moto na hutaki kuwa baridi. Wewe unataka kuja kanisani tuimbe na wewe, lakini in the course of the week kuna mahali ambao unaingia. Friday unakuja unajifanya fanya hivi 3 hours marathon hivi, unashake, unakuja hapa Sunday unasema Yesu ni Bwana. No, it is not like that. Jesus is going to spit you. I'm telling you the truth. Jesus sio huyu ambaye umeweka hapo, nimekuambia hivyo. Sio huyu ambaye umeweka kwa nyumba. He is not like that. He's not a man. You're not a man. Oh. You're not a man. Oh. Mnipatie transport mzuri, pandisha pandisha kidogo kwa sababu hiyo imeninyonga. Now, it is the Christ I'm talking about. Oh, tumekuja huku wote. I was trying to explain something about the King of Kings. Let me tell you, in the book of Revelation chapter 1 verse number 6, the Bible says that he has made us what? Kings and what? Priests unto the Father. Do you know what privilege you have that God has made you a king? He has also made you a priest. Even before you are ordained by the physical or the earthly pastors and or what have you. God already has ordained you as a priest. Huh? Again, he has made you a king. A king rules. A priest does the things of the altar. Amen? Now, that is the reason why Jesus is called the King of Kings. It's because we are kings. So therefore, because he is above us, he is called the King of who? Kings. Because we are what? Sio king of. Si kusema ati Ruto ni king, ati sasa he is the king of Ruto, Museveni, how? No. It's not, hata kwanza, in fact he says, I'm not a respecter of persons. Hataki kujua wewe ni president wa wapi. No. But if you become right with him, umepata ile salvation, he makes you a king and a priest. So when we say he's a king of kings, it means he is a king of who? Of you and me. So he says, it is not for kings to do what? To take what? So the mother of Lemuel was telling King Lemuel, it is not for kings to take strong drink. It is not for kings to waste their energy on women. And the vice versa is true. When we come to the word of God, we don't have queens. We are all what? Kings. The man Christ, he is far much exalted. I see the Lord. I see the Lord exalted high above the worship Of the people of the earth. I see the Lord. I want you to see Jesus. I see the Lord. I can. So Peter explains that Jesus has now come from the realm of Jesus. And he has come. You see, the way Jesus was, that is where we should be. Okay? And then when we are transformed from this world, when we join what we call the cloud of witnesses, now we become like him now. We are given the glory that is now the heavenly glory. Amen. Ambia mwenzako wewe hunijui. You don't know me. Unaona tu kamutu tu hapa kanazunguka zunguka kakisema Yesu Yesu hapa. You don't know me. And I'm telling you, Jesus can do anything if you give him your heart. He can do anything for you. Kuna wakati, there's a time I prayed and I prayed, I repented before God. Oh my God. Nikaomba, I cried a lot. When you come to the glory, to the realm of the glory, that is where you, hapo ndipo unajuaga, mimi ni mwenye dhambi. Hata kama umekuwa, there is innocence and there is righteousness. There is being like Adam and there is being like Jesus. There is innocence and there is righteousness. But even with the righteousness that you have, when you come to the realm of the glory, when you come near the King of Kings, all the blemishes zinaanza kuonekana. And whenever you see sin in the presence of God, what happens? You cry before him and tell him, forgive him. There is this man called, anaitwa Daniel, in the book of Daniel. Go read the book of Daniel, hiyo yote. Lakini in the book of Daniel chapter 10, Daniel encounters Christ, not Jesus. In fact, when before the New Testament, there was no Jesus. Jesus imekuja later. And the Bible says that when Jesus appeared, his goodness, uzuri wake, ile mambo yanaonekana ni mazuri, yote ikageuka ikakuwa corruption, ikakuwa baya. Na akalala prostrate on the ground. Pride is very bad. Pride is very bad. Don't think you have made it. Usifikirie uko sawa. Usifikirie kwa sababu umeomba sana uko sawa. You need the help of God. You need the mercy. And I said we are going to do a topic on the mercy of God. Because the mercy of God, if you're not careful, you will not understand so many things that God is doing for you. And Daniel, when he came to the presence of God, mwanzo hiyo kitabu ya Daniel, Biblia inasemanga, he is a man favored, highly favored. He is loved by God. Lakini wakati Yesu alitokelezea hivi, akaona yeye ni mwenye dhambi. This other guy called Isaiah. Wakati he appeared in the throne room, what happened? He said, I'm a man of unclean lips. Yet he is a prophet ambaye Mungu amechagua. And when I was praying, the presence of God came, the Spirit of God came, and it was like electricity. And it was like fire. And what I remember, nilikaa, it's like nimevalishwa nguo zingine. Na nikasikia niko, I used to, nikiomba in my, penye nilikuwa naombea, sikuwa navaa viatu. So nakaa na socks tu hivyo. It was, mimi nilikuwa nasikia iko sawa hivyo because it is a prayer room. And nikisimama hivi nasikia niko na viatu. Hai. Nikiangalia sina, lakini nasikia kabisa viatu ziko. Niko na magloves zimefika hapa. Nikiangalia mikono hakuna. Hai. Nasikia kitu inatiririka huku kwa uso, ni kama jasho, ni kama nini. Nikifanya hivi hakuna. Nikaanza, nikasikia ni kama niko na kale ka jacket. Kuna ka jacket fulani naonaga watu wa pikipiki wanavaaga. Kuna ka jacket wanavaaga, si ndio? Kanakaa ni kama ile ya kuzuia mtu kusink. Nakajua? Oh, nika safety. Oh, safety jacket. Ako, nikasikia ni mpaka niko na hiyo, lakini nikiangalia sina. Now nikaanza kujiuliza, and what, nini hii inaendelea?
Saa hiyo, okay, no. And then, when I was thinking about that, the Lord took me to Ephesians chapter 6. Akaniambia, and take on the full armor of the Lord. So you see, you think these things are just written. They are there. Ndio nikaona, oh, kuna viatu za kupeleka injili. We have the best breastplate of faith. We have the helmet of what? Salvation. Those things are there. Those things are there. And I was praising God. I told him, thank you. Now, I was saying that kwa sababu you need the Holy Ghost. You need the Holy Ghost like yesterday. You need the Holy Ghost. You see, when Peter was talking, ukisoma hapo pote, Peter said, repent, repent all of you. And that is what the Holy Ghost was saying today. Because we need to repent and we need to get back. No, you go look for it. Chapter number 2. Utaona, it says, Peter told the people, repent all of you that you may receive what? The Holy Ghost. That you may receive the gift. The gift is there already. But one thing you have to do, you have to repent. And so you don't repenting like watu wanasemaga, Mungu, pole sana. Nisamehe, samehe Bwana. That is not repentance. That is not repentance. Have you read Psalms 51? No, no. If you have not repented that much, breaking of your heart, breaking of your heart, and then after the heart is broken, now you can understand that the broken and the contrite heart, the Lord will not despise. Wewe unaenda hapo na kimoyo kigumu, Mungu nisamehe. Nimefanya vibaya, Mungu nisamehe. It should hit the depth of your heart. That is called repentance. And when you do that, the Holy Ghost is somewhere hovering, hovering over you. Akigojea tu kusikia tu ni kuingia. Then he comes. So, if the church shall not repent, if you shall not repent as individuals, it means therefore, then the Holy Ghost shall not strive with you. The word of God is true, and it stands generation after generation. He said, my spirit shall not strive with men. But when we have aligned ourselves and we become like him, the Holy Ghost can come inside of us. Jesus, the Christ. Listen to this. Christ the Spirit. We said last time that now the Lord is that Spirit. 2 Corinthians, read from verses chapter number 3 all the way. It describes the Holy Ghost. Inaelezea kuhusu the Holy Ghost. And then when it comes to chapter 3 verse number 17, inasema, now the Lord is that Spirit. We're trying to explain about the Holy Ghost. But at the end he says, now that you have known the works of the Holy Ghost, you have known the ministry of the Holy Ghost. Now that Holy Ghost whom you have been studying about is the Lord. Now the Lord is that Spirit. So Christ is the Holy Spirit. Christ is a Spirit. Christ is not that man who was set up on the cross. Christ is a Spirit. I want you to listen to this. Revelation chapter 1, verses number 13 to 18. Nitasoma. Nataka you yourself msikize vizuri and then create an image in your mind. Revelation 1:13 to 18. And in the midst of the seven candlesticks, one like unto the Son of Man, clothed with a garment down to the foot, and a girt about paps with a golden girdle. His head and his hair were white like wool, as white as snow, and his eyes were as a flame of fire, and his feet like unto fine brass, as if they burned in a furnace, and his voice as the sound of many waters. And he had in his right hand 7 stars, and out of the mouth went a sharp two-edged sword, and his countenance was as the sun shines in its strength. And when I saw him, I fell at his feet as dead. And he laid his right hand upon me, saying unto me, Fear not, I am the first and the last. I am he that lives and was dead, and behold, I am alive forevermore. Even have I the keys of hell and of death. That is the description of Jesus Christ. That is the description of the Christ. And the Bible says that when John, wakati Yohana alimuona hivi, he fell down as dead. Before you forget, let's go to Daniel. Daniel chapter number 10 from 5 to 6. Daniel 10, 5 to 6. The Bible says, Then I lifted up mine eyes and looked, and behold, a certain man clothed in linen, whose loins were girded with full gold of Uphaz. His body was like the beryl, and his face as the appearance of lightning, and his eyes as lamps of fire, and his arm and his feet like in color of polished brass, and the voice of his words like the voice of a multitude. That is the Christ I'm talking about. Na ukiangalia hapo chini, you go beyond hapo imefika number 6, whether 7, 8, you see that Daniel also laid prostrate as if he was dead. That is the king who we are sinning against. That is the one we are joking around with. And I'm telling you, when he appears, he comes with judgment. Acts chapter number 9. Paul was on his way to Damascus. Na Biblia inasema, wakati Yesu alitokea hivi, he fell from the horse. And what happened? He became blind there and there. It is when he comes and you are sinful, he brings judgment. He brings judgment. Now, this is the Christ. This is the Christ. And now because we have gone into our own ways, na tumeanza kusahau. Now, I have come to show you now who is the God that we serve. Because we have been deceived by religion. Tumedanganywa sana na religion. Tunaonyeshwa mambo ambayo haiko. But read your word very well. As I finish. You see, Apostle Paul stayed in the spirit and he was able to understand a few things about God. And he came, that is why he comes to the Galatians and anaambia, "Oh foolish Galatians, who bewitched you? Oh foolish Galatians, who bewitched you?" Because what he knows, what he have seen, he didn't expect these people would turn back. He said, you started very well, but you're finishing with the flesh. You see, when God gives you his burden inside of you, you'll be furious of the sins of men. Nikiona ukivuta sigara, I will be very furious about you. If I see you doing the things of the former life, nitaona hivyo, and the Holy Ghost is going to use me, and I will be very furious. And that is why there is a guy called Bar-Jesus. Anaitwa Bar-Jesus katika kitabu cha Acts. This guy alijaribu kuzuia Paulo kuhubiri Injili. And Paul looked at him na akamwambia, you shall be blind for a season. And there and there, judgment was released. And this man became blind for a season. This is how serious this matter is. Unajua, tumebabysit, I don't know, tumekaa in that peripheral level that we know Jesus as baby Jesus. So, there's nothing he can do.
We need to understand Christ as the Lord. We need to understand him as the judge. And we also need to understand him as our elder brother. Those things are in him. Na ukikosa kumwangalia na hizo njia zote, there is one time the sword ikirudi hivi itakukata. He is not a respecter of men. I'm saying this because I want genuine repentance, because once we have done genuine repentance, there are things that are not going to be seen in our lives anymore. Knowing Christ by revelation. This is the last verse. And I would like, for 5 minutes, you're going to tell the Lord, I need to know you more. I need to see your glory, because that which I think I know is not what is the real thing. This is the last verse here in the book of 2 Corinthians chapter 5, verses number 16. 2 Corinthians chapter 5, verses number 16. The Bible says, wherefore, henceforth, know we no man after the flesh. Now, this is what I want. Part B. Though we have known Christ after the flesh, yet now, henceforth, know we him no more. Tulikuwa tunamjua Yesu in the flesh, but now, henceforth, know we him no more. Tulikuwa tunamjua Kristo ambaye alikuwa anatembea Galili, alikuwa anatembea huko Israeli, lakini sasa hamtumjui hivyo sasa tena. We know him, Christ, as the Spirit. We are not going to know him as the son of who? Joseph and Mary. We are going to know him like what? Like Simon Peter said, you are the Christ, the Son of the living God. Now, there is change. There is change of where he was, who is the parent. No, no. There was the John and Mary. No, we don't know him thus anymore. What we know him now is Christ, the Son of God. And until we have come to that, our prayer, our life will be just like any other person. We'll be like the life of the Buddhist, like the pagans, like the Muslim, like anything. And yet we profess a high God. So we are coming to the King of Kings, who is full of majesty, who is heavy in glory, whose eyes are like lightning, they are like flames of fire, whose tongue is like a sword coming out forth. Who has conquered principalities and power and made a show of them publicly. That is the Christ we are coming to. Take me, Lord, to your secret place, Lord. I want you to pray a small prayer. Tell the Lord, I want to know you more. Tell him to remove that thing that I thought I knew and put something inside of me that is the real Christ. The real Christ. The one who pronounces judgment. Take me to the place that I yearn for. Let me see your face and your glory, Lord. Let me know you more than I have known you, Lord. Take me, take me, Lord, to your secret place, Lord. Take me by the hand to your holy place. Let me see your face and your glory, Lord. Let me know you more than I have known you, Lord. Take me, Lord. Take me, Lord. I want you to pray. Tell the Lord, repent before the Lord. Tell him, Lord, I know that.
See the face. We need to see those eyes, those piercing eyes. We need to capture the breath of Jesus Christ. We need to find his reality. It is not the Jesus. I said it is not that Jesus. It is the Christ who sits at the throne of the Father. He sits at the right hand of the Lord. Akapu rase ipedia arahambedia kajia.